Info 255.
Wakiuliza upo na nani, waambie mpenzi niweke wazi wajue.
Bwana, karibu sana kwenye Info 255, ni exclusive kabisa, niko na Enock Bella D Base mwenyewe kwenye exclusive.
Wow.
Inakuwaje mzee wangu?
Eh bwana, kama kawa mwana.
Bwana, long time.
Yeah, long time, long time.
Tumekaa sana kimya kipindi hiki.
Watu ambao walikuwa wananisimamia. Najua mara kwa mara mimi nilikuwa na tabia ya kutoa ngoma zangu yani zinafatana. Na yote kwa sababu nilikuwa najiendesha mwenyewe tu, lakini baada ya kunung'unika sana kwamba management sipati, kupata management, nikaja kupata management kimeo ambayo hiyo ilikuwa ina conditions zake za ajabu.
Of course umekaa kwenye game muda mrefu sana.
Yeah.
Ni kama miaka 8 hivi kwenye game, 9.
8 hivi 9, yeah, takriban 9.
Yeah. 9.
Yeah.
Kuna faida gani na hasara ambazo tumezipata hapa?
Watu ambao walikuwa wanafuatilia sana muziki wangu walikuwa wanachelewa sana kutoa kazi. Yaani hiyo ndio ilikuwa hasara kubwa sana, lakini pia kingine kuvunjika kwa Yamoto, hiyo ilikuwa ni hasara kubwa na pia ilikuwa ni hasara kubwa.
Okay. Hasara kubwa sana. Yeah. Sawa. Ni kitu gani ambacho tunajutia?
Nitajutia kuipoteza Yamoto. Sababu Yamoto ndo sababu ya mimi kuwa hapa leo. Yamoto imesababisha mimi niwepo hapa na watu wengi waweze kunifahamu. Hata hiyo connection ambayo mimi nazungumzia, connection za watu wengine kutoka nchi mbalimbali ni kwa sababu ya Yamoto pia.
Lakini kiongozi wenu alikuwa na jitihada ya kurudisha grupu kwenye mstari na mkafanya vizuri kama kawaida. What's really happened?
Unajua mtu anapoionja ladha ya kwenda kufanya kazi peke yake na pia akabahatika kupata watu wa kuweza kumsaidia. Unajua ukiwa kwenye bendi, sikiliza, sikiliza kwa makini hapa. Ukiwa kwenye bendi ikipatikana milioni 1 inagawanywa kwa kila mtu. Si unanielewa? Lakini ikiwa milioni 1 na uko peke yako inakufikia kama ilivyo. Unajua hapo faida iko wapi? Kati ya peke yako na ukiwa bendi.
Faida hapo ukiwa peke yako.
Ukiwa peke yako.
Sure.
Sasa ukiwa peke yako unapata hela nyingi.
Kingi.
Kwa hiyo maana kuna watu ambao walishaonja hiyo kwamba mimi napata milioni 1, milioni 2 peke yangu, tofauti na mwanzo nilikuwa sipati. Kwa hiyo ni changamoto kuweza kumshawishi tena mtu aweze kurudi. Lakini pia kingine ya mkubwa yeye akawa kama ni sehemu ya baba kuweza kushauri. Mimi naweza nikasema mimi ni mmoja wapo kati ya watu walioshauriwa na kuwekwa chini kwamba bwana, unapoenda kufanya projekti zako au projekti zenu, wewe unajua utakuwa upo mwenyewe, kwa hiyo utakumbana na changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo jaribu kuzifanya hizo changamoto kuwa kama sehemu ya daraja kukufikisha kwenye yale mafanikio ambayo unahitaji. Kwa hiyo nikaishi katika misingi hiyo.
Mlipewa nyumba zile, ilikuwaje kwaje? Mnazo mpaka leo au zimekuwa?
Ya, zipo, zipo. Kila mtu ana nyumba yake, kila mtu ana nyumba yake. Na ukihitaji nyumba yako wewe unaenda kukaa, ukitaka ukae utakaa, ukitaka uuze kimpango wako, yani wewe nyumba yako.
Walikuwa wanasema sikia, baada ya nyie kuachana nyumba zikachukuliwa, kila mmoja akaishi kivyake.
Inaenda wapi ile nyumba? Isipokuwa tu zipo mbali na mji.
Iko mbali. Kitu gani ambacho unakimisi kwa Maromboso? Kipindi kile inaitwa Maromboso, sasa hivi ni Mbosso Khan.
Maromboso. Mbosso, just ni mwanangu, yani ni mwanangu.
Kwenye
Kwa hiyo kitu ambacho utani wa hapa na pale. Mimi nilikuwa ni mtu wa vituko sana, nafanya watu wacheke. Yaani nitakusababisha tu ucheke. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye mimi nilikuwa hata nikizingua kitu chochote ni mtu wa kucheka. Yaani ni mtu wa kucheka.
unacheka muda wote.
Mimi hata ni date masiara aina gani lazima atacheka tu kwa sababu anajua Bella ni mtu wa masiara sana. Yeah.
Okay. Niliona mkiwa watatu mwaka 2020 huko wewe, Beka Flavour, upo na Aslay. Mbosso sikumuona na sikuwa namuona mara nyingi mkiwa naye wenyewe watatu.
Unazungumzia kwenye kampeni, nakumbuka kampeni ya mzee.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa mimi nilipigiwa tu simu. Unajua wenyewe ndio walikuwa ni coordinator wao wenyewe. Yaani wao walikuwa wao wenyewe.
Wao wenyewe wanapiga mmoja mmoja.
Na mzee alikuwa anatuhitaji. Mzee alisema bwana, mimi nahitaji wale vijana.
Au mzee kwa juu kama mmeachana.
Sijui, lakini yeye alisema bwana mimi nawahitaji wale vijana. Kwa hiyo mimi nilipigiwa tu simu bwana kwamba bwana Enock bwana kesho unatakiwa usafiri. Tiketi yako hiyo hivi na muda gani utakuwa ushachomoka ushafika airport na ndege inaondoka muda fulani. Kwa hiyo mimi nilichomoka kwa staili hiyo. Kwa hiyo wote wengine tulikutana kule yani kwamba ndo tuko sisi. Sawa basi. Mchongo uwe hivi. Basi sawa, tukaambiwa bwana mtu pale tukapangiliwa kwamba bwana inakuwa hivi na safi, na michongo mingine ikaendelea.
Jambo limeenda.
Kwa hiyo mambo mengine kwamba mwingine hakuwepo sijajua kwa sababu pia yeye pia ana uongozi wake. Kwa hiyo tegemea wao ni vile alivyoweza kuzungumza na uongozi wake ikawa tofauti kidogo, siwezi jua.
Lakini kuna kipindi nilikuwa nakuona pia kama vile Mbosso anataka kukusaini.
Kulizeni yana lebo. Ama niseni
Yaani anakuvuta karibu na WCB Wasafi, labda yeye anakuwa kimvuli kwako.
mimi ni mtu ambaye mafans walikuwa wananihitaji sana, yani niwe karibu. Sasa yani wanatamani sana kuniona.
Wana miss base ile.
Sasa Kujua kwamba muda huu watu wanahitaji sehemu fulani ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa kwamba bwana nikienda na mtu fulani kwani siwezi kupata na impact kubwa, nikienda na mtu fulani siwezi, inawezekana. Kwani simuite? Muite. Aitwa bwana Enock bwana tuende bwana, kuna sehemu fulani tuende, kuna 1 2 3. Ilikuwa ni hivyo yani mimi sawa. Sasa kwa sababu wale ndugu zangu mimi nisha perform kwenye shughuli ya Mbosso, nisha perform kwenye shughuli ya Aslay, nisha perform kwenye shughuli ya Beka. Kwa wote nisha perform kwenye shughuli zao. Bwana mimi nina jambo langu lakini dai Enock bwana kama upo dai itakuwa mbaya. Kwa mimi niko hapo kwamba nakuja sawa nitapush.
Enock, mashabiki wanakuamini sana na wanatambua uwezo wako mkubwa sana, lakini kwenye kutoa ngoma kama hivi zinakuwa hazifiki kwa haraka kuwafikia mashabiki.
Yeah.
Unajua, na sometimes wanamiss zile style zako. Nini ambacho unahisi kinakwamisha hapo?
Unajua kuna watu wengine walikuwa wamebase na ile identity ya base. Mtu anajua Enock atakuja kesho, atakuja kuimba bass. Kumbe hapo nishatoa ngoma nyingi na zinalia, na huenda yeye anazisikiza na anazipenda, lakini bado anasema ajui kama Enock, Enock bana nitamsikia kesho.
Lakini hajui.
Akileta ngoma yake ya bass, amekaa muda mrefu yule. Kumbe ametoka kunisikia muda sio mrefu. Alafu sema siku akija. Sio unaelewa? Kwa hiyo hiyo nilikuwa nimenote kwenye akili ya mashabiki zangu, lakini pia wale ambao walikuwa wananisimamia kipindi cha nyuma, wakati naanza business za kwangu binafsi, wao walikuwa wana mkono wa birika yani, badala ya kwenda kuleta nguvu, kutia nguvu kwamba Enock bwana rotation yake inatakiwa iwe namna gani ili mtu uweze kumbrand kwa upana lazima utoe. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mtu unatoka unaenda, bwana sikiliza Enock mwana ngoma yake mpigeni jamani, mimi naenda mpigeni. Sasa wewe nani mtu atakuelewaje?
Hapo nakwambia uendelee.
Alafu unakuta kuna mwana mwingine amekuja sasa, bwana msanii wangu hapa mwanangu, kibunda changu kikapa, msapotini mwanangu. Tayari kuna watu ambao wananiamini na media nyingi zinaniamini na zinajua uwezo wa Enock, na bado media hizi hizi zinatamani pia Enock aweze kufikia malengo yake, na ndio maana mpaka leo mmeamua furaha kwamba bwana leo ngoja tumuite Enock, tukae naye chini na tupige naye story, lakini mwisho wa siku tuweze kumbrand business yake.
Unaipa asilimia ngapi kiki kutoka kwenye muziki?
Naweza nikasema asilimia nyingi, kwa sababu tayari tuko katika mfumo huo na watu wanadhani kama bila kumwandaa mtu ili ulete kitu na watu wakipokee, kama jambo lako litakuwa liendi. Yaani ghafla tu kwamba ting, ngoma hii. Nini hiyo? Ah, ngoma fulani. Imetoka lini hiyo? Ah, imetoka bwana na mbona na siku mbili. Ah, sijaisikia.
Sijasikia bado.
Sijaisikia. Lakini kwamba nini hiyo? Mtu fulani kambaka mtu. Ah, acha bwana. Kambaka mtu. Ah, bwana hii afu kaita ngoma yake. Hebu ngoma yake hajamzungumzia mtu aliyembaka kweli. Sio. Yaani tayari tumeshaaminishwa kwamba bila vitu fulani na maana hatuna huo uwezo wa kufanya, yani kurahisisha kazi yetu ikaweza kupokelewa kwa haraka.
Yaani hiyo kwa wasanii wa Bongo tayari ishakuwa kama system fulani hivi.
Yani kama system, imekuwa kama system.
Tunayapa mapenzi asilimia ngapi katika muziki na katika maisha ya kawaida tu? Katika kazi zako unazofanya za muziki na maisha ya kawaida.
Mimi naupa muziki, mimi napenda sana kuanza, napenda muziki lakini napenda sana kuwatch movie sana. Wakati niko na mtoto wangu karibu, nilikuwa napenda sana kukaa na mwanangu karibu. Alafu mwana sasa ana anaingia miaka 5 na miaka 4.
Yeah, ana miaka mingapi sasa hivi?
Kwa hiyo tarehe 12, tarehe 18 mwezi wa 12 anatimiza miaka 5. Kwa hiyo lakini kwenye mapenzi hivi labda kati ya mwanamke na nini kwa sasa hivi yani sioni kama ina matter sana kwa sababu nilipitia changamoto nyingi sana, misukosuko mingi sana katika mapenzi. Kuna clip moja basi tu na imani leo jioni nitaipandisha, yani nitaipandisha, nitaihifadhi kwenye Instagram yangu. Ile mradi kila mtu aone. Yule dada naomba awekewe ulinzi. Yaani nitahitaji yule dada awekewe ulinzi. Kwa sababu amezungumza kwamba wanawake wenzio waelewe kwa mwanaume ni mtu wa aina gani. Na maana watajifunza watu wengi. Awekewe ulinzi. Na ulinzi wake nitakodi makomando kutoka Japan.
Sawa, tuingie huku huku kwenye Instagram. Na imani kwamba umeona clip ambayo kaiposti Amber Rutty, lakini pia picha ya screenshot ya kwenye WhatsApp mkiwa mna chat naye like unamtongoza na vitu kama hivyo.
Anamtongoza nani?
Wewe unamtongoza Amber Rutty. Ni clip yenye ukweli wowote au kuna nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Amber Rutty kwanza?
Haina ukweli kwa sababu awali ni za muda mrefu, ni za kitambo, lakini pia ni za kitambo, lakini pia ilikuwa kwa ajili ya attention ya nyimbo moja hivi ambayo alifanyaga ya loko loko ya nyimbo yangu mimi.
Lakini hapo sawa, lakini ni sauti yako ile lakini.
Ni kitambo. Kwanza yeye ni mtu aliweza kuniambia kwamba bro, aliniuliza unatoa ngoma kipindi gani? Nikamwambia natoa ngoma kipindi hiki. Ni muda mrefu kama mwaka 2019 hivi sijui.
Watoa ngoma kipindi kile, nikamwambia natoa siku mbili. Sasa bro, usitoe ngoma hivyo. Mimi na jambo, kwa nini tusitoe hivi tukatengeneza labda attention hii na imani ikaweza kusupport katika kazi yako. Kaambia idea gani? Akanipa idea. Kama unani approach hivi tufanye, itakuwa kali sana. Kipindi kile ikatokaga moja, ikatokaga moja. Sasa nashangaa hii sasa hivi kwamba ghafla imekuja kwa sababu moja mimi nilikuwa nahitaji. Sasa hizo nyingine kumbe alikuwa nazo mpaka leo. Wakaja kuja kuzitoa kipindi ambacho hata mimi sikuwa nategemea. Kwa maana pia nilipata tabu pia kuwatafuta, sijapata mpaka leo. Nilikuwa natafuta mradi sasa tuitoe ile kitu. Yani tuangalie ili mradi wanielezee ni sababu gani au kipi kilichowafanya mpaka waweze kutoa. Sababu hata nyimbo yangu ambayo nimeitoa sikuwa na mategemeo kwamba niitoe katika mazingira haya. Lakini sasa nilikuwa naangalia ni nini nitakachokifanya mradi niweze kuficha kile ambacho walichoweza kukifanya wao.
Ni wewe uliona au ulipigiwa simu?
Na mimi niliweza kutafuta. Kwanza Beka ni mtu wa kwanza kuniweza kunitumia. Bwana, nimeona kitu kama hiki ndugu yangu. Kuna nini hapa?
Beka Flavour.
Kuna nini? Nikamwambia nani aliyekutumia? Mimi nimeona sehemu fulani, nikamwambia nani aliyeposti? Akamwambia ngoja nikutumie namba yake. Lakini kabla sikutumia ngoja mimi nimpigie huyo mtu. Sasa mimi nikana moto sana, nitumie namba yake. Akamwambia achana na punguza kwanza munkari, acha mimi niwasiliane na hao watu. Lakini mwenyewe baada ya kuchukua namba kupiga simu ikaingia. Kile kipiga aingie. Baadaye nikatumia, akaniambia mjaribu kuwapigia naye. Nikipiga mimi aingie. Nikamtumia producer nikamwambia waambie bwana mimi meneja ukiwapata. Akipiga naye pia aingie. Kajaribu kupiga kwa sasa ikaingia. Ilipiga sana, hazijapokelewa hata moja. Nikabidi nitume ma message. Nyinyi mko wapi? Mimi nawatafuta, nani aliyeamua mfanye kitu kama hiki? Kujibu wala kupiga chochote.
Chochote.
Kwa maana kama walichokuwa nakifanya walikuwa nakifahamu.
Mchumba wake na ndo huyo.
Na ndo huyo huyo niliweza kumpigia. Nikamwambia mpigie. Pia nilipiga ni wapi? Nikamwambia
Umeona lakini alikuwa hospitali sijui kapigwa na mume wake kwa sababu hizo kwa kitu hicho cha.
maana kwenye mapigano mimi sihusiki. Vita ya watu na yaani mtu na mtu sihusiki. Mimi nahusiana na vita yangu mimi, kwa nini waliweza kufanya jambo lile? Kunichafua mimi mradi wao wawe katika sehemu nzuri. Nilikitafuta sana kile kitu, sikuweza kubahatika kuwapata mpaka leo.
Sawa. Tunawaambia nini mashabiki zetu, the coming back of Enock Bella D-Base?
Kwanza niweze kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki kila siku na mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia kitu kingine, nimetoa audio yangu ya Waambie, naomba muisupport sana. Unaweza kunifuata kwenye Instagram yangu. Instagram yangu mimi natumia Enock Bella Official.
Tutarajia siku moja kumwona Enock Bella akiwa katika bendi tena au timu tena kufanya kazi.
Mambo ya ubendi siyataki. Ubendi siutaki, lakini kuna kazi tofauti tofauti hapa katikati lazima zije. Zitakushangaza na imani, zitakushangaza.
Asante sana.
Yeah, zitakushangaza.
Asante. Bwana, hii ni Info 255, nilikuwa na exclusive interview na Enock Bella D-Base. Sasa hivi anakuja na D-Base Music Entertainment, ndio?
Yes.
Lakini ingia kwenye Instagram yetu, andika Furaha TV 1 kwa kwanza kabisa kupata vipindi vyote pale. Mimi ndio Yusuf 1 plus 255. Till next time. Bye bye. Ciao.
Info 255.